Na kwingineko ni kwamba baada ya chama cha Jubilee kuwakabidhi vyeti wagombea wa ugavana huko Mandera na Wajir, baadhi ya wawaniaji hawajaridhishwa na jinsi chama hicho kilivyotoa vyeti hivyo na sasa wanajadiliana ili kutoa mwelekeo wao wa kisiasa. Mwandishi wetu Faisal Abdurrahman anatuarifu zaidi.
Kwa hivyo wale wanachukuanga picha.
Na, na confirm kweli ni Adan Abdullah Mohammed.
Chama cha Jubilee kilimkabidhi cheti aliyekuwa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Adan Mohammed kuwania ugavana kaunti ya Mandera. Seneta wa Mandera pamoja na mwenzake Faisal Abbas waliomezea mate tiketi hicho hawakuridhika.
We were treated to some circus around the party headquarters, a secretariat which itself is very highly political.
To the party leader that this will not work with the people of Mandera, and for fairness we appeal to him to take away that ticket and call us all for a meeting as was supposed to be the case.
Wagombea hao wanasema chama haikufuata kanuni za mchujo wala za maelewano miongoni mwa wagombea.
We are alive to that fact, but all our options are open, but we'll tell you as soon as we agree on our next course of action.
Kadhalika, katika kaunti ya Wajir chama hicho kilimpatia cheti Daktari Hassan Adan kuwania ugavana kaunti hiyo.
I also want to thank the party and the party leadership for accenting to the will of the people of Wajir.
Lakini gavana wa sasa Mohamed Abdi pamoja na mwenzake aliyekuwa katibu mratibu Mohamed Ilmi hawakuridhishwa na uamuzi huo. Abdi anasema atawania kiti hicho kama mgombea huru.
I'm running, I want to tell the people of Wajir that I'm running for governor Wajir County on independent. Maana kama ilikuwa haki, kwanza tungeambiwa twende uchaguzi huko Wajir. Yes. Jubilee wote katika Kenya yote. Hakuna nomination ilifanywa, hakuna mchujo ilifanywa, ni watu tu walikuwa na select ndugu zao na marafiki zao.
Viongozi hao wanasema iwapo kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta hatoingilia kati, basi wataamua mustakabali yao kisiasa. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, Nairobi.